Wajinga wenye suti inasemekana kwamba hawajitokezi ili wasaidiwe na kwamba shule na vyuo vimejaa wajinga. Ni kauli aliyoitoa Askofu wa Dayosisi ya Karagwe Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza wakati wa sherehe za kuhitimisha wanafunzi 73 wa darasa la elimu ya watu wazima jimboni Murongo katika usharika wa Kashenyi. Askofu Bagonza amesema kuwa kwa sasa shule na vyuo vinazalisha wajinga wengi kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma na kuwa ujinga ndiyo mama wa umaskini katika taifa la Tanzania.
Bado tunao maadui watatu wa taifa letu: ujinga, umaskini na maradhi. Ujinga ndiyo mama wa yote. Ujinga ndiyo mama wa yote. Ujinga unabeba umaskini, ujinga unabeba maradhi, ujinga unajibeba wenyewe. Sehemu kubwa ya umaskini wetu inasababishwa na ujinga, na sehemu kubwa ya maradhi yetu inabebwa na ujinga. Kwa hiyo kanisa letu, kwa kuwa na mradi wa kufuta ujinga, tunajaribu kutoa mchango wetu wa kuwawezesha wanadamu kukombolewa kimwili, kiakili na kiroho. Taifa letu lilifuta ujinga wa kusoma na kuandika na kuhesabu hadi 90% mwaka wa 85. Ilikuwa ni hatua kubwa. Tulikuwa na chuo kikuu kimoja wakati huo na shule chache za msingi na shule chache za sekondari, tukafuta ujinga. Hivi sasa tuna vyuo vikuu zaidi ya 50 na maelfu ya shule za msingi na maelfu ya shule za sekondari, lakini tuna idadi kubwa ya wajinga katika taifa letu. Sasa hivi tuna vyuo vimejaa wajinga na mashule yamejaa wajinga. Kwa hiyo mradi huu ni jitihada za kanisa kupunguza ujinga katika taifa letu. Hatuwezi kuufuta ujinga, tunaweza kuupunguza, kwa sababu wajinga wenye suti hawawezi kujitokeza hadharani ili waweze kusaidiwa. Kwa hiyo, kwa njia ya kuhitimisha darasa hili, tunapenda kuleta wito sisi wa Dayosisi ya Karagwe kwamba hatua inayofuata, wewe kama ni mjinga usione aibu, jiandikishe usaidiwe kufuta ujinga wako.
Darasa hili linaendeshwa jimboni Murongo likiwa chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe, na lengo kuu ni kuwasaidia watu wazima kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Hii ni risala ya wahitimu kwa mgeni rasmi.
Tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023. Cha utangulizi. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha kwenye jimbo la Murongo, hususani usharika hapa Kashenyi, ambapo imefanyika ibada ya uzinduzi wa ushirika Kashenyi, na sisi wahitimu wa elimu ya watu wazima tupatao 73 tunapata baraka za kuhitimu mbele yako Baba Askofu, tukiwa tunafahamu kusoma, kuandika na hesabu. Mbili mafanikio. Mheshimiwa Baba Askofu, mpango huu wa elimu ya watu wazima tumeupokea kwa furaha kubwa na kimsingi umefika kwa wakati mwafaka ambapo jamii yetu inapata fursa nzuri.
Pamoja na mambo mengine, Askofu Bagonza amezindua rasmi usharika wa Kashenyi ambao tangu mwaka 2019 ulikuwa usharika mteule na leo Februari 26 mwaka 2023 Umekuwa usharika rasmi.
Tangu halmashauri kuu ya dayosisi ikubali ombi lenu la kuwa usharika, mmefanya kazi nzuri sana. Kazi hii ina mambo mengi sana ya kujifunza, na ningependa kuleta wito kwa wanakaragwe wote, sharika zetu zote na majimbo yetu yote kufika Kashenyi kujifunza mambo. Katika hatua mliofikia, wapo walioteseka sana, wapo walionufaika binafsi, wapo waliokimbia na sasa wamelazimika kurudi kwa sababu kazi imefika mahali pazuri. Wapo walioomba isifanikiwe, lakini sasa imefanikiwa. Nao tunawashukuru sana kwa sababu walitutia moyo kwa kutuombea tusifanikiwe. Wote hawa wanaunganishwa na kitu kimoja: kazi imefanyika, tumeizindua, na usharika wa Kashenyi sasa ni usharika kamili. Bwana asifiwe. Nilicho na uhakika nacho ni kuwa makundi hayo yote hapo juu niliyoyataja, wale walioteseka sana kwa ajili ya kazi hii watabarikiwa sana. Ukiteseka sana kwa kazi ya Mungu unabarikiwa sana. Ukiteseka kidogo unabarikiwa kidogo.
Hadi wakati mwingine, mimi ni Merabu Birakashekwa.
Nisikuzidishie shida na uchungu, nisiweze kupenda yaliyokutesa, nataka kuyaacha na.